Ambao umefanyika kwenye yadi ya golikipa kupelekea advantage ambayo wameipata Geita Gold.
Makosa ya Simba ni yale yale kila siku, mabeki wabovu, yani inacheza ieleweki, timu ina chemistry, timu inashinda hadi penati au faulo. Yani Simba sasa hivi hadi marefu washaizoea kwamba tukitaka tumlinde huyu mtu tumpe penati au faulo, na hicho ndio kitu kinachopelekea Simba kuwa na matokeo magumu. Kuna timu zingine sasa hazifanyi makosa kwenye box, ina maana uwezekano wa kupiga penetration pasi, uwezekano wa kucheza mpira hadi Simba ije ipate matokeo unakuwa haupo. Kinachofuata ni nini? Ndio tunaanza kutegemea misaada ya marefa kama hivi. Hata kama nafasi ya pili inatafutwa, basi itafutwe kwa jasho na damu, sio kutegemea misaada. Red card, penalti hazieleweki kwenye mechi moja za nini?
Wataalamu wa Cuba wametafsiri ishara ya Saido Ntibazonkiza baada ya kufunga bao lake la pili, ni kama ameiaga Simba Sports. Umeiona hiyo?
Aondoke tu bwana, hata akifanya nini sasa atafanya nini kingine cha ziada? Hashinde hadi faulo, hashinde hadi penalti, labda tumwajiri kwa kazi hiyo. Lakini by the way, mimi nadhani ndio mechi kwa msimu huu, hii ndio mechi ya mwisho kabisa kuja kuitazama Simba.
Bana.
Siwezi kupoteza muda wangu kuja kuangalia mambo ya kipuzi kama haya. Watu wanapewa penalti hazieleweki, faulo hazieleweki, watu wanarukaruka tu uwanjani.
Pengine Mchome, kitu gani kimekufanya mpaka leo uje kutokea kwenye mechi ya Simba? Simba tukuone.
Unajua wana Simba wamelalamika sana, kwa nini Mchome hauji kwenye mechi zetu, unaenda kwenye mechi za Yanga? Nikaa nawaambia jamani, mimi Yanga kule nikienda kuangalia, naenda kuangalia mpira wa haki, mpira burudani, Yanga inacheza, Yanga ina process, Yanga inapiga pasi. Unaona kabisa goli la kwenye mazoezi, sio goli la faulo na penalti ambazo hazieleweki. Angalia sasa hapa tunachofanya ni nini?
Kwa leo Simba hujapata burudani kabisa.
Aibu. Sasa burudani gani? Sio naondoka hata mpira hujaisha. Naondoka mpira hujaisha. Naona ni mimi kukaa pale.
Imekusikitisha Simba yako.
Yaani vibaya mno. Tushinde hata kama nafasi ya pili tunaitaka, basi tushinde kihalali, tupambane, tuonekane kwamba ni kweli tunahitaji nafasi ya pili na tumepambana.
Guardiola mnene Pep, wengi walikuwa na mkubali sana, lakini komenti kwenye mechi ya Dodoma, baadhi ya mashabiki wanachama wanazungumza kuwa hamasa zinaonekana zaidi kuliko mbinu. Kwa ninyi washabiki, ninyi wakina Mchome, Mapovu na wengineo, mnatazama vipi mwenendo wa Pep Guardiola?
Hamasa, ni kocha wa hamasa, sio kocha wa mbinu. Lakini by the way, kwa kuwa ni Simba wamemwamini na ni viongozi wetu, tunafanyaje? Tuendelee kumwamini hivyo hivyo, amalizie msimu, tuangalie msimu ujao, tumwamini, tumpe timu mazima, otherwise tumnyang'anye timu mazima. Kwa sababu kinachotokea nini hapo? Kuna mpasuko wa wachezaji. Wachezaji kuna baadhi wakicheza na ujamaa wanajituma, wakicheza na makocha wa kigeni hawajitumi. Tafsiri yake kuna mpasuko wa wachezaji. Kwa kama unampa Guardiola mnene, msimu ukianza mkabidhi timu kwa kocha mkuu apambane nayo, ahamasishe.
Maoni yako wewe Mchome, Guardiola mdone kwamba apewe timu au afukuzwe?
Mimi naona ni kocha wa hamasa na anaigaa sana timu. Yaani anapokuwa yeye kuna wachezaji ambao wanajituma na akikaa benchi kuna wachezaji ambao hawajitumi. Kwa kama tunampa, maoni yangu, kama tunampa tumpe mazima. Na kama tunaleta makocha wengine hawa Matola na ujamaa tumuondoe kwenye system ya Simba, Simba ibaki.
Kwa apewe au asipewe?
Yaani kama wanapewa wapewe mazima.
Wewe maoni yako sasa.
Yaani mimi maoni yangu, kwa sababu gani kinachotufelisha sisi ni kuweka majamaa sabu. Ukiwaweka sabu na kuna kama kuna connection na wachezaji wanakuwa hawajitumi.
Mchome, twende moja. Apewe Guardiola mimi
Kwa kiwango cha Guardiola, wakimpa timu msimu ujao akawa kocha mkuu Yanga huyu anatangaza ubingwa raundi ya kwanza. Kwa hiyo Guardiola, kwa mimi mpenzi naifuatilia Simba kuliko chochote, asipewe timu kwanza, afukuzwe mazima.
Bana, Fei Toto Salum pale uwanja wa Meja Isamuhyo kaandika bao lake la 16. Vita bado ni nzito, si tu ya nafasi ya pili bali hata ya nani atakuwa mfungaji bora kutamatisha msimu wa 2023 2024. Kesho Young Africans wao pia wanaingia dimbani pale Jamhuri Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji. Aziz Ki Stefan ana la ziada hapo anapaswa kulifanya.
Lazima apambane. Unajua hii vita ya nafasi ya pili na ufungaji bora inawaagama wote Azam. Yaani Azam wanakuwa na vita hiyo, nafasi ya pili na mfungaji bora. Kwa mimi nadhani Azam anacheza game mbili kwa wakati mmoja. Yaani Fei afunge na wenyewe wapate matokeo. Kwa mimi nadhani ni tofauti na Yanga, kwa sababu Yanga ashatafuta ubingwa, ina maana Yanga anatafuta tu mfungaji bora. Kwa hizi mechi tatu zilizobaki, Aziz Ki wanaweza wakamwandaa kama mfungaji bora na akawa. Kwa linawezekana kabisa, kwa sababu wana kikosi na wana timu yenye kuamua matokeo.
Linawezekana.
Yeah.
Watu wengi wamezungumza tofauti hapa Mchome kwenye mchezo wa leo. Watu wanafurahia ushindi wa leo. Labda kuna baadhi ya wachezaji ambao nafikiri waachwe kwa
Yani kwa hivi hii timu ukiangalia sasa hivi inavyocheza, kama ni mtu ambaye unaangalia future, unaweza kusema hichi kikosi chote kipigwe chini. Yaani hapo kuna wachezaji baadhi wa kuokotwa okotwa sana. Wachezaji wamechoka. Yaani wachezaji wachezea hamasa sio viwango. Na hamasa ina asili ya kufika mwisho, utamhamasisha mtu mpaka lini? Mwisho wa siku atakuzoea, kinachofuata wataanza kucheza kwa viwango vyao, ndo tutaanza kupigwa. Geita amescore pale. Bila refa kuingilia kati mechi tulikuwa tumeaibika. Refa ameingilia kati leo. Ina maana kama tutaendelea kutumia wachezaji wa hamasa na makocha wa hamasa, bado timu itakuwa ni vigumu kupata matokeo. Guys, mimi muda umenitupa mkono.
Malizia kwamba Aziz Ki
Kushukuru.
Mimi sio muumini sana watetesi, ila mimi naamini kabisa engineer yuko serious, hawezi kumwachia Aziz Ki.
Kushukuru.
Leo hii Aziz Ki unamwona ana perform, nyuma yake pasi inatoka wapi? Aziz Ki atakuja Simba acheze na nani brother? Anakuja Simba acheze na nani?
Ali ni Stefan Kiazizi ambaye kwa hivi sasa kuna mambo yanaendelea ndani ya klabu. Makubaliano ya pande zote mbili inasadikika bado hayajafikiwa kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Young Africans. Mchezaji huyo kuna timu ambazo tayari zishaanza kuhusishwa naye, zipo za nje na pamoja na hapa ndani. Nilimsikia Ahmed Ali akizungumza, yule wanaweza wakapita naye kama upepo. Unatazama vipi au unazungumziaje taarifa ambazo zinaendelea kwa hivi sasa, ikiwa ni dirisha kubwa limenukia kufunguliwa na timu kufanya marekebisho? Kuna watakaoondoka na watakaobaki na kuna ambao watakaoingia.
Kweli hicho unachosema nasikia sikia mtaani, lakini Mohamed Ali kusema wanaweza kupita nao, unajua hata huku mtaani nasikia mashabiki wa Simba sema tunataka tumchukue Aziz Ki, wamemsikia Mohamed Ali. Unajua mashabiki wa Simba wanatembea na akili za kimakonde za Mohamed Ali. Unaona bwana, washabiki wote Tanzania wa Simba wanatembea na akili za kimakonde za Mohamed Ali. Yaani hakuna anayotembea na akili ya kwake, anatembea na akili ya Mohamed Ali. Kwa sababu gani? Hata wewe ndugu mwandishi, kama ungekuwa Aziz Ki, sidhani kama ungeenda sehemu yenye njaa. Njaa haimpendezi mtu. Sehemu pana njaa, hapana mavazi, hapana malazi. Wewe utakwenda ndugu mwandishi?
Wale waliopo pale hawavai kwani?
Hawavai, kwa sababu hata ukiangalia ile timu ya nani, jezi za Simba, jezi mzima wameweka makatuni. Hapa pameandikwa jina la mtu, la babake kiongozi, si nani, hapa si jina la nani, eh? Hawana mavazi, kwa sababu leo hivi ile jezi ya Simba mimi siwezi kuvaa nikaenda Mtwara, kwa sababu nikishuka tu pale Mkanaledi watoto wadogo tu wasiokuwa na hela wamevaa jezi ya Simba. Ndio maana nikasema hawa hawana mavazi. Lakini jezi ya Yanga mnapoenda Mtwara mnamkuta mtu mwenye mipango ya hela amevaa. Kama una mipango ya hela huwezi kuvaa jezi ya Yanga. Ndio maana nikasema wale watu hawana mavazi, hawana chakula. Utakula wapi wakati ofisi una? Ya? Sasa ndugu mwandishi, kuzungumzia Aziz Ki watapita. Aziz Ki anaweza kuondoka kwenda timu zingine zenye hela, lakini sio Simba. Na kama Aziz Ki atakwenda Simba, ndugu mwandishi, mimi nitaenda pale kwenye mataa pale, kamata pale, akisharuhusu taa nyekundu mimi naingia. Unaona?
Hiyo Aziz Ki akienda Simba.
Akienda Simba Aziz Ki, naahidi leo pale kamata pale, ikiruhusu taa nyekundu mimi naingia.